You're listening to East Africa's biggest podcast show, Swahili Radio. Stream, discover, share.
Bana, mambo vipi kama kawa, mimi ni the MVP, half man, half amazing, LilOmmy, king of interviews, you already know, eh? Hii ni Swahili Radio by Audiomack, hosted by me, the MVP. Download the app right now kwenye simu yako au katika mobile devices zozote zile ya Audiomack kusikiliza ngoma kali za Bongo Flava, ngoma kali za East Africa, ngoma kali za Africa and all over the world. Leo kwenye Swahili Radio napiga story na mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kutoka Tanzania, East Africa. He got a lot of melodies. I'm talking about Jay Melody. Eh bana, Jay Melody ni aje?
Kama kawa bro wangu, kizazi sana.
Kizazi? Eh bana, hivi Jay Melody ilitokana na nini?
Jay Melody ni of course mimi naitwa Sharif Saidi.
Oh yeah.
Mwanzo nilikuwa nashindwa kujiintroduce kama Sharif kwa sababu nilikuwa sina AKA ya muziki.
Yeah.
And then nikawa najiintroduce kwenye jina la babu yangu kwa sababu nilikuwa naona nikijiintroduce kama Sharif and then kwenye background yangu na the way ninavyoonekana watu watanichukulia innocent sana au kama sio mtu wa muziki, yani kama ustazi fulani.
Yeah. Yeah.
And then nikajitambulisha kama J Juma, then nikaja J kwa sababu ya Juma.
Oh yeah.
Lakini baadaye ikaja Melody. Melody nilipata THT, alinipa mzee wangu, Mungu amweke mahali pema, mzee Ruge.
Yeah.
Yeah, after hapo ndo nikajulikana kama Jay Melody.
Background yako katika familia yako ni kama vile watu fulani hivi wa imani, wa dini and stuff like that. Iliwezekana vipi wewe kuweza kufanya muziki?
Of course sio imani sana, lakini kulikuwa na misingi.
Mhm.
Unajua mimi nimezaliwa Tandale, Uswahilini, watu wanajua jinsi ambavyo wanaochukulia mziki. Wengine wanachukulia kama uhuni, umeona?
Yeah.
Lakini kuna wengine ambao wanachukulia kama ni kitu cha kwenda kupotezea muda, umeelewa?
Yeah.
Then after hapo wazazi wangu walikuwa sio waelewa sana kwenye swala hilo. Lakini mimi nilikuwa najificha sana kwenye hustling za muziki. Nilikuwa najificha, hata wazazi walikuwa hawajui. Mtu yoyote alikuwa hajui. Mimi hadi natoa ngoma ya kwanza, nawaambia watu kama aloimba huyu ni mimi mtaani, walikuwa hawaamini.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa sababu walikuwa hawajui kama mimi na uwezo wa kuimba au na uwezo wa kufanya kitu kikubwa kama kile. Kwa hiyo of course ilikuwa ni siri, bahati nzuri baadaye lakini wameelewa ninachokifanya.
Ni kitu gani ambacho wewe kilikuaminisha kwamba muziki ndo kitu chako?
Ni kipaji changu toka zamani nilikuwa napenda kuimba.
Yeah.
Muziki ni kitu ambacho napenda kuimba, kufanya. Lakini pia baadaye nikaichukulia kama kazi.
Oh yeah.
Kilichoniaminisha of course ni watu.
Oh yeah.
Watu waliniamini. Nakumbuka zamani nilipokuwa mdogo kuna jamaa alikuwa anapenda sana kuniita. Ananiambia hebu imba.
Mm.
Huyu dogo anajua kuimba, naambia watu. Kwa hiyo ile ilikuwa inanipa kama mimi najua kuimba yeye mtaani.
Mtaani hapo. Oh yeah.
And then baadaye shule nini. Lakini nilipoingiaga sekondari nilikuwa sionyeshi sana kwa sababu sekondari unajua mtu anatakiwa uwe serious.
Yeah.
And then baadaye nilipomaliza shule nini nikajikuta tu nimeenda THT nini hustling za hapa na pale ma studio, ndo nikapata nafasi kuanzia hapo.
All right.
Yeah.
Ngoma yako ya Huba Huru imefanya poa sana lately, ni moja kati ya ngoma ambayo imekuwa ikifanya vizuri hata kwenye Audiomack, ilifikisha mpaka streams zaidi ya 500,000.
5, yeah.
Alafu sasa hivi nimeicheki iko kama kwenye 600,000 hivi na 30,000, na nadhani inaenda vizuri, probably itafika mpaka milioni 1.
Yeah. Milioni, yeah.
Lakini pia katika zile chart za Audiomack kwenye top songs, ngoma yako ya Huba Huru pia imekaa nafasi ya kwanza namba 1 kwa wiki kama 2 hivi mpaka 3 mfululizo, muda mrefu sana ilikuwa imeshika pale nafasi ya kwanza.
Yeah. Yeah. Muda mrefu. Yeah.
Wanakuja wasanii kutoka Nigeria, unawapangua nafasi ya kwanza. Wanakuja wasanii sijui kutoka South Africa, Tanzania, umeiburuza sana ile nafasi ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Hii inamaanisha nini kwako?
Of course hii ni hatua na inamaanisha nimefanya kazi ya kweli, kwa sababu isingekuwa kazi nzuri maanake watu wasingeipenda.
Yeah.
Of course hiyo nimshukuru Mungu kwanza kwa kunipa skills za kutengeneza lile dude.
Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba pia inamaanisha ni hatua, kwa sababu stream kama zile kwa wakati huu haraka sana haikuwa rahisi kuzipata.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya, bahati nzuri nimezipata. Kwa hiyo mimi kwangu naona kama hatua, naichukulia kama tuzo kwangu na inanipa nguvu na deni kwa wananchi, nilete kazi kali baadaye, na nafikiri after Ramadhani watu wataenjoy.
Mm-hmm. Kwa nini unasema after Ramadhani watu wataenjoy?
Of course after Ramadhani ndo nitaachia ngoma mpya.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini inadaiwa kwamba kuna remix inakuja ya Huba Huru ambayo humo ndani kuna Rayvanny and then again kuna remix tena na Alikiba.
Yeah.
Plan iko vipi?
Remixes zilikuwa nyingi, zilikuwa kama tatu.
Mhm.
Kuna remix ya Alikiba, Rayvanny na jamaa mmoja hivi Mwarabu, sio maarufu sana lakini unajua Madoni huko.
Oh yeah. Oh yeah. Mm.
Alikuwa anataka tufanye remix.
Yeah. Wa nchi gani hiyo?
Yeye ni Oman nafikiri.
Algeria, I mean, oh yeah.
Yeah. Alishindwa kufanya remix kwa sababu Ubaulu ina kisambo kama cha Al-Habibi. Umeona Habibi la nuri la ya Amri Diaby.
Yes. Mm. Ya Amri Diab.
Yeah. Kwa hiyo akaona kama Hii sasa huku ikawa ikasumbua, si unajua copyright na vitu kama hivyo.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo pia naye mwenyewe alikuwa kwenye process.
Okay.
Hajakataa bado, lakini anatamani tutoe ile alafu yale sasa ndo magoli yetu, yani sasa ndo mauaji.
Ile ndio ushindi wenyewe.
Kwa hiyo tukajikuta tunasubirishana. Kuhusu Ali na Rayvanny, kiukweli siwezi kuviongelea haraka issue ya remix kwa sababu unajua ni process na unajua ni watu wawili wakubwa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nafikiri ikifika time ya kuongelea remix za hao jamaa, nafikiri nitaziongea.
Lakini inaonekana ni kama vile hawa wasanii wote wawili, yani Alikiba na Rayvanny unawaweka kwenye ngoma moja, ni remix moja, ndio iko hivyo?
No, kila mtu ana kwake. Na ndio maana kidogo zinasumbua.
Oh yeah.
Kwa hiyo unaelewa hiyo situation ya kwamba kila mtu ana ya kwake.
Oh yeah.
Wangekuwa kwenye ngoma moja inge make sense zaidi.
Oh yeah.
Kila mtu ana ya kwake, ina maana kuna process hapo lazima tuzifuate. Na ndio maana nasema ikifika time sahihi
Okay. Kwa ina maana remix zitatoka kama mbili hata tatu hivi tofauti.
Yeah, of course, yes, yeah. Na kulikuwa na remix pia ma generation yangu pia walikuwa wanatamani kufanya remix ambao pia nisingependa kuwataja haraka.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo remix nyingi za Ubahuru na kama inavyojulikana ngoma kubwa siku zote.
Most definitely. Na actually katika Audiomack imefanya vizuri.
Yeah.
Ile kufikisha zaidi ya streams 500,000 kwenye Audiomack ilikuwa inakwambia kitu gani?
Yeah. Yeah. Of course ile ni kama tuzo kwangu, lakini pia imefanyia kwa haraka.
Oh yeah.
Unajua stream napataga ndio, lakini kwa kutumia muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo Ubahuru imechukua stream kwa haraka, alafu pia imekuwa na matokeo chanya sana. Kukaa kwenye number 1 sio kitu kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi naichukulia kama deni pia kwa wananchi. Najua wananidai, lazima niwaletee ngoma kali, lakini pia naichukulia kama hatua yangu katika kufanya kazi zangu.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa mfano ikifikisha streams milioni 1 kwenye Audiomack itakuwa inaongea nini? Sasa hivi na kama 600,000 hivi na 30,000. Na pia ulikuwa unawaambia mashabiki zako kwenye IG, I think Instagram, kwamba mdogo mdogo mnasogea to 1 million.
Oh, hiyo ni big thing bro. Yeah. Yeah, of course natamani ifike kwa sababu hiyo ndo target.
Yeah. Yeah.
Target ni endelee kufanya makubwa ngoma. Kwa hiyo ikifika milioni sijui nitafanya nini.
Oh yeah.
Lakini I think zawadi zipo.
Oh yeah.
Kwa wananchi wanachotaka ni ngoma kali.
I like that.
Nafikiri ni zawadi kubwa sana.
All right.
Yeah.
Ulimtaja hapa Amri Diab, moja kati ya msanii mkubwa amekuwepo kwenye industry au amekuwepo kwenye spotlight ya muziki wa aina hiyo kwa muda mrefu sana, lakini pia ile ngoma yake Habib ni moja kati ya ngoma ambayo pendwa na imekuwa ikifanya vizuri muda wote. Kurudia kile kionjo hamkumcheki Amri Diab mpaka huyo jamaa ambaye ni wa Oman huko naye ameogopa kuweza kuingia kwenye remix kwa sababu kuna hicho kionjo cha Amri Diab, meaning kama mngekuwa tayari mmesha clear sample kwa Amri Diab, probably jamaa mngekuwa mmeshamuonesha kwamba hii sample sisi tumesha clear na jamaa angeweza kuingia humo ndani.
Sure, clear. Of course Amri Diab ni msanii mkubwa sana. Lakini sisi kipindi natengeneza ile beat, producer aliniambia kwamba mimi, afu mimi sijafikiria kabisa kama hii mchongo ndo utakuwa Amri Diab.
Yeah.
Na of course ukisikiza ile sample, ukisikiza na ngoma ya Amri Diab, nataka kushabiana kwa umbali. Sema tu watu wameichukulia kama walivyoichukulia, lakini sio sample ambayo imechukuliwa moja kwa moja.
Oh yeah.
Kwa sababu pia kuna sheria ya sample. Ukisample kitu moja kwa moja hata kwa baa 8, mimi sio umeisample kabisa kutoka kwa jamaa.
Yes.
Lakini baa 4 hiyo sio sample ya moja kwa moja, kwa sababu baa 4 ni mistari miwili tu. Umeelewa?
Lakini sample wanasema hata katika copyright, hata ukichukua kionjo kidogo tunaweza kakamatwa kwenye copyright. Just a second.
Of course, yes, lakini sisi tumemkwepa.
Yeah.
Tumemkwepa, japokuwa ukisikiliza unaweza kumpata, lakini tumemkwepa. Leo nakupa nani ukamsikiliza Amri Diab kile sehemu yake.
Kama mngekuwa mmemkwepa jamaa Oman angeweza kuingia.
Ameogopa kwa sababu zake tu, inawezekana kwa sababu ameona inaweza ikafanania afu ikawekana jao. Of course sisi hatukumcheki Amri Diab, ni sio muongo. Lakini pia haimaanishi kazi zetu zisitoke. Alafu pia sisi tuliona kama ni umbali nini na vitu kama hivyo, japokuwa tunatakiwa tuwe proper kwenye vitu kama hivyo, lakini I think haitaendelea kutokea, japokuwa producer mwenyewe alijitetea kwenye upande huo.
Yeah. Oh yeah.
Na hiyo naweza kusema ni kazi ya producer.
Oh yeah.
Yeah.
Ulionekana katika studio za Next Level kwa Rayvanny, V Vanny Boy, na maneno ya watu wengi ni kama vile una pain wino au umeshadondoka wino na umesainiwa Next Level Music. Story ya ukweli ni ipi kutoka kwako?
Mpaka sasa sijasainiwa sehemu yoyote.
Oh yeah.
Sijajua plan za Rayvanny, lakini mimi sina tatizo kwenye kusaini na kazi na mtu yoyote ambaye tunaendana. Lakini pia ni biashara kubwa.
Yeah.
Lakini pia Itakuwa na faida kwake na faida kwangu pia. Kwa hiyo sina shida, hata ingekuwa sio Rayvanny ingekuwa mtu mwingine tungesign. Lakini mpaka sasa sijasign naye, lakini pia kama atakuwa yuko willing kusign na mimi it's okay, kama atakuwa hayuko pia it's okay.
Oh yeah. Mlivyokutana pale Next Level na Rayvanny, story zaidi zilikuwa ni nini ukiachana na remix ambayo labda watu wengi walihisi ya Huba Huru and stuff?
Of course Rayvanny nimekutana naye mara nyingi, alafu mimi namchukulia kama brother ambaye amekuwa anani inspire na kunitengenezea mazingira ya kufanya vitu vizuri.
Yeah.
Of course kuna kipindi nikutana naye akaniambia, "Je, sasa hivi kwenye ngoma zako pandisha tempo, pandisha nani key," umeelewa? Kwa hiyo vile vitu pia vinani inspire na mimi na pia vinaniongezea ubunifu kwa sababu pia yule bro yuko kwenye game muda, umeelewa, kanipita kwenye vingi.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni bro ambaye mara nyingi anaongea kwenye mafanikio yangu kwamba itabidi ufanye hivi, upite huku, tokee huku. And then kuna wakati aliniambia mimi nitafungua label na vitu kama hivyo, lakini of course
Alikugusia mchongo wa lebo before, kabla hata haijafunguliwa.
yeah, kabla hajafunguliwa mimi nilikuwa nafikiri ndo miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kujua mchongo kabla haijawa viral hivyo, umeona?
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini after hapo hakikutokea chochote. Kwa hiyo tumsubiri au mnisubiri.
Oh yeah. But you would wish, ungetamani kufanya kazi na Rayvanny, achana na sasa na Huba Huru.
Yeah. Of course mimi natamani kufanya kazi na mtu yote ambaye tunaweza tukaendana kufanya naye kazi.
Yeah.
Rayvanny pia, mtu yoyote ambaye bwana huu mchongo, hata wewe bro LilOmmy ukiona huu mchongo bwana je anaondoka, yani it's okay.
Kizazi, ushindi mwingi, right?
Kizazi kabisa, yeah.
Sawa, moja kati ya mafanikio ambayo umeyapata lately kwenye hii ngoma yako ya Huba Huru, nimeona watu wengi wamekuwa wakishare kwenye social media, especially girls, them ladies and stuff like that. Lakini wasanii mbalimbali pia wameonekana kuitamani na wengine wangewish hiyo ngoma ingekuwa ya kwao au ungefanya remix.
Yeah. Yeah.
Lakini Maua Sama aliweza pia naye kuposta video clip akiwa na vibe na ngoma yako and stuff like that.
Yeah.
Katika zile remix ambazo umesema zitakuja, Maua Sama ni moja kati ya wasanii hao?
Yeah. Hamna, sikuwaza kabisa, lakini Maua Sama aliipenda.
Yeah.
Wasanii walipenda wengi, kuna Ben Pol aliimba ya.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni walishare to love ya kupenda ngoma kama inavyokuwa kwenye ngoma zingine.
Oh yeah.
Lakini pia hayupo.
Oh yeah.
Hao wasanii ambao nimekwambia generation ya sasa hivi ni wasanii ambao tulitoka pamoja na ni wanaume wote.
Oh. Mpaka sasa hakuna msanii wa kike ambaye ameonyesha interest kwenye ngoma yako?
Hakuna ambaye tumechat au tumeongea, hakuna.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukiexpress connection yako na Maua Sama ni kama vile sister kwako. How?
Maua Sama nimemuona mara nyingi sana akiwepo THT.
Yeah.
Alikuwa anakuja pale, lakini nimekutana naye kwenye show kubwa nyingi. She's my sister. Yeah, hivyo namchukulia hivyo. Lakini pia kama inatokea kufanya kazi tunafanya, hana shida.
Oh yeah.
Yeah.
Maua Sama alivyoshare ile clip, nadhani hizi comment uliziona kwa mashabiki.
Yeah.
Maua Sama amekuwepo naye kwenye industry katika, unaweza kusema kama kwenye generation au kwenye era sawa na wasanii kama Nandy and stuff like that, na wote pia mlikuwepo mkifanya kazi vizuri zaidi THT.
Yeah.
So Maua Sama alivyopost ile, watu wakawa kama vile wanajiuliza maswali, mbona kama Nandy kapishana nayo Huba Huru, kama vile Nandy amekunja. Na watu wengi pia wameweza kumfahamu Jay Melody kupitia uandishi wa ngoma ambazo wewe ulikuwa unamwandikia Nandy.
Yeah. Yeah.
Ngoma kibao nadhani watu wanazijua ambazo umemwandikia Nandy. Na story ambazo zipo watu wana connect mpaka sasa hivi ni hata Nandy vile kutokushindwa kuvibe na ngoma yako, labda kuna tatizo kati yako wewe na Nandy, mtu ambaye mmekuwa mkifanya kazi kwa ukaribu na ngoma karibuni kibao hits kibao ulishawahi kumwandikia before?
Kiukweli sijajua kwa nini hajajaribu kushare. Sijajua kwa nini hajajaribu kuvibe nayo. Inawezekana sio ngoma kali kwake.
Oh yeah.
Lakini mimi na yeye ni watu ambao tulikuwa tunakutana tu kwenye masuala ya uandishi.
Oh yeah.
Mwanzo kabisa kulikuwa hamna proper way ya kufanya kazi mimi na yeye.
Okay.
Yani kulikuwa hakuna njia sahihi. Bwana, ukitoka hapa utaingia hapa, nani atafanya hichi, je atafanya hichi, umeelewa? Kulikuwa hamna mpango. Baadaye mimi nikaanza kutengeneza mipango binafsi, ukiacha na watu ambao walikuwa wanasimamia kazi.
Oh yeah. All right.
Nafikiri mipango sometimes ukiwa unatengeneza mipango yako juu ya kwenye mipango ya watu inaweza kumkwaza mtu ambaye unafanya naye kazi. Kwa hiyo nafikiri after hapo tukawa tuna kidogo kama mkwaruzano. Lakini mimi sikuwa na tatizo tena kwa sababu nilikuwa naamini natengeneza njia yangu. Of course pia kwenye maslahi natengeneza. Yeah, kwa sababu issue ilikuwa ni uandishi, mwandishi na mwandikiwa. Kwa hiyo nilichokuwa natengeneza mimi ni njia yangu ya kunufaika kwenye kupitia uandishi. Lakini nafikiri inawezekana ilimkwaza au haikumkwaza, lakini pia hiyo inaweza ikawa sio sababu pia ya kufanya yeye asishare au kufurahia wimbo. Inawezekana sio wimbo mkali kwake, kwa sababu mtu atauimba wimbo kama itakuwa wimbo huo ameupenda, kama unavyo vibe nao kwenye radio. Yes. Kwa hiyo sina shida naye na sijui kama ana shida na mimi, lakini we are good.
Hamjawahi kukutana, kukaa, kuongea anything of that sort like lately?
Muda mrefu sijakutana naye.
Oh yeah.
Nafikiri mara mwisho tumekutana kwenye msiba wa mzee wetu Magufuli.
Oh yeah. Oh yeah.
After hapo sikutana naye tena. Na hata hapo pia tukutana ile close, tulikuwa tumeonana tu kwenye stage, tulivyopanda and then akaondoka na mimi nikaendelea mambo mengine.
Oh yeah. Katika hizo njia ambazo unasema ulizitengeneza, ziliweza kukusogeza kwa hatua ngapi? Kiasi gani uliweza kusogea kwenye mziki wako katika zile njia ulizotengeneza?
Of course kwenye upande wa sanaa ya uandishi bado still bongo haijawa rasmi hivi, hailipi.
Yeah.
Kwa hata kama nitaendelea kuitengeneza, nitatengeneza njia za watu wengine. Mi bado haijanilipa kama ninavyotaka.
Oh yeah.
Bwana, kwa sababu mimi naandika ngoma hit song linaenda kumuingizia msanii labda milioni 20, umeelewa? Lakini mimi sipati hiyo milioni 20, naweza nikapata labda milioni 2 au milioni 3, which is not fair.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri bado ni tunatengeneza njia kwa ajili ya watu wengine kama mabro walivyokuwa wanatengeneza njia kwa ajili yetu kufanya hii Bongo Flava. Yeah, kwa hiyo nafikiri hatua kwenye uandishi bado, lakini kwenye mambo yangu ya muziki I'm good.
Oh yeah. Na katika hizo njia ambazo umezitengeneza na the way ambavyo umeifanya game all these years, unahisi muziki umekulipa kwa kiasi gani? Unahisi unaendesha maisha yako kupitia muziki?
Yeah, mimi sina kazi nyingine ukiacha na muziki.
Oh yeah.
Na kwa mwaka huu nimeona mafanikio yangu. Yaani hata Audiomack na vitu kama hivyo, vitu vingine naona kabisa stream zangu zinaongea, najua kabisa nini kimeingia.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo naweza kusema pia huu ni mwaka wangu mzuri kwa sababu pia imenionyesha upande wa pili kwamba naweza kufanya kitu kikubwa na watu wakashangaa. Kwa hiyo mafanikio ninayopata kutokana na muziki ndio yanafanya naendelesha maisha yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Apart from music, ukiachana na muziki, Jay Melody, talent zako zingine ni zipi au talent yako nyingine ni ipi?
Mi ni mchoraji, yeah, lakini pia nilikuwa nacheza beki mmoja mbaya sana, kukata ngwala moja hiyo na kuvunja.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa beki mkali sana kwenye timu yetu ya mtaani, kwa hiyo pia naweza kucheza mpira, lakini vipaji vyangu vikubwa ni kuimba na kuchora.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Na katika uchoraji ulishawahi kuchora mchoro gani ambao labda ukawa na impact, labda ukawa na watu wanaozungumzia, labda wewe kumchora mtu fulani hivi maarufu ikaweza kufanya impact yoyote ile?
Of course nilivyoanza kuimba sikuwa concentrate tena na masuala ya kuchora.
Yeah. Mambo ya kuchora. Oh yeah.
Lakini mtu ambaye alikuwa ni pamoja sana mzee wangu. Unajua mzee wangu nilikuwa simuonyeshi kama anajua kuimba, lakini kuchora nilikuwa namuonyesha kuchora si kawaida.
Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo akawa anani, unajua noma nini shuleni vile unaitwa mbele pale unachora nini vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo sikuchora kwa muda mrefu. Hata sasa hivi yani ukiniambia nichore, nitachora kama nilivyokuwa nachora zamani, sija advance, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hakikuwa kipaji changu ambacho nilikuwa nataka kukipigania.
Oh yeah.
Nimepigania muziki ndio maana niko hapa.
Dream car yako ni nini? Gari ya ndoto yako ni ipi?
Oh, bro, Rolls Royce.
Rolls Royce, why?
Yeah. Kwa sababu gari naipenda sana. Naipenda sana. Najua kuipata itachukua muda. Na inatakiwa nitimize ndoto kubwa sana ili niipate, lakini ndo gari naipenda sana. Hizi gari zingine nitaendesha tu, lakini Rolls Royce ndo gari naikubali.
Oh yeah. All right.
Yeah.
Haijalishi itachukua muda gani, lakini mpaka ndoto itimie.
Haijalishi, yani haijalishi hata nikiwa babu. Yeah, nitamiliki Rolls Royce.
Ukikutana na mtu mtaani tu, like mmekutana tu, anakuambia kwamba unachokifanya sio kitu sahihi, au ni kama vile watu ambao wanakatisha tamaa.
Yeah.
Ukikutana na watu wa namna hiyo ambao wanakatisha tamaa, wewe huwa unaipokea vipi na wewe unafanyaje?
Mimi siku moja nilishawahi kwenda studio kwa Yogo. Kakutana na mtu mmoja akaniambia, we hautapigwa tena redioni kwa sababu ulikuwa unamtegemea hayupo. Unaelewa? Ile kauli mimi iliniuma, lakini huwezi amini nimetoka kuifikiria tu juzi. Nikasema kama ningekata tamaa wakati ule jamaa ameniambia vile, mimi si leo Ubauru usingekuwa ngoma kali.
Yeah.
Yaani Ubauru isingekuwa ngoma ambayo imepata stream kubwa.
Yeah.
Umeelewa? Isingekuwa ngoma yangu ambayo imefungua mafanikio makubwa. Isingepata remix.
Most definitely.
Umeelewa?
Most definitely.
Yeah. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema juu ya watu wanaokatisha tamaa ni kwamba wanasababisha watu wengi wanafanikiwa, hawajui tu. Kwa sababu unapomwambia mtu kwamba hujui au huwezi au nini hautafika, anaongezea hasira.
I like that.
Kitu ambacho mimi nilikuwa nafanya huwa mara nyingi huwa namkumbuka yule jamaa sana.
Namwambia kwamba nitapigwa redioni lazima na utanisikia. Kwa hiyo hapa yenyewe sasa hivi hata kama akisikia goma langu anasikia aibu.
Oh, ni mwana ambaye kabisa mnafahamiana yani.
Yeah. Bro, yani ni bro fulani ambaye ameshawashika mkono watu wengi.
Nani ni mdau maana yake.
Sijui kwa nini mimi na yeye mdau fulani tu, sio mdau ile konki, mdau fulani tu anatokeaga kwenye matukio.
Yeah.
Sijajua kwa nini mimi na yeye tulikuwa hatujaendana damu. Sijajua, afu kwa sababu nilikuwa sijai kuongea naye.
Oh.
Akanipa shit ya hivyo, lakini and then mimi nikajaribu kuichukulia kama hasira yangu ya kutaka kufanikiwa. Huyo ni miongoni mwa watu ambao pia walinipa hasira.
Oh yeah. Oh yeah.
Tena kwa mwaka huu nilikuwa nimempania sana. Yeah, kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba watu wachukulie kama somo, wakiambiwa kwamba bwana uwezi au nini, wachukulie kama somo. Hiyo hasira hiyo kuambiwa uwezi ndio iwe hasira yako ya kufanikiwa.
Alright.
Yeah.
Umesema unaweza ukafanya kazi na msanii yoyote yule, unaweza ukasign deal na lebo yoyote ile. Vitu gani ambavyo unavizingatia sana before signing those deals?
Terms ambazo zina uhuru, yeah. Kwamba unaweza kufanya kazi zako kwa uhuru na isikuumize, ya wote mkapata faida.
Yeah.
Of course ni terms ambazo pia zinaongea kibiashara kwamba bwana biashara hii itakulipa kwenye upande huu na sisi itatulipa kwenye upande huu, lakini pia haitakuzuia sana kwenye kuwa huru, kwa sababu pia kwenye ufanyaji wa kazi lazima uwe huru kama msanii, ujiachie ufanye kazi zako kwa uhuru.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
I like that.
You're listening to East Africa's biggest podcast show, Swahili Radio. Stream, discover, share.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao unasifika kwa kuchora vizuri, like kuandika vizuri, na umeshawahi kuandika hits kibao kwenye game ya Bongo Flava, na nadhani katika generation hii au era hii una mchango mkubwa sana katika upande huu hapo, especially kuja kuandikia mabinti na wasanii wengine.
Yes. Yes. Kabisa. Yeah.
Huwa unachukua muda kiasi gani na inspirations zinatoka wapi, wazo linatoka wapi la kuandika hit ngoma kali kama hivyo?
Mi naweza kusema nimebarikiwa, I'm blessed kwa sababu mimi huwa situmii unajua wasanii wengine mtu anaweza kaandika ngoma anatoka kidogo analala anaamka, mara anywe maji mara afanye nini. Mimi mara nyingi inawezekana kuna ngoma zingine nimefanya kama freestyle.
Yeah.
Naweza kuambia ile njiwa njiwa ile ni freestyle.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo sometimes nikiwa na mood nzuri, alafu nikiwa na njaa ndo huwa naandika noma sana.
Kwenye njara, eh?
Nikiwa na njaa huwa ndo naandika noma sana.
Oh yeah.
Nikiwa yani sina kitu nini ndo naandika ngoma kali sana. Lakini pia huwa nazingatia story. Nikihadisiwa story na mtu labda nikiwa mtaani nini, zile story ambazo mtu anakuhadisia, "Bwana demu ukaniacha au nini." Huwa mara nyingi nazingatia sana kuwasikiliza kwamba wanaongea nini.
Oh yeah.
Wanachokiongea ndo nitakachokiandika. Hata pia kwenye Kivuruge ile ni story kabisa ya mtu, sio ya kwangu, ni ya mtu. Kwa hiyo niliandika kutokana na mazingira yake, kwa sababu pia hata nilipokuwa naandika yeye alikuwa around. Hata kuna kipande nilikuwa naandika akastuka, akatoka, alikuwa anaoga, akatoka bafuni, oh, umeniimba mimi, umeelewa?
Oh.
Kwa hiyo anajua kwa sababu tulikuwa tunahadisiana, umeelewa?
Anajijua yani, ni mwana ambaye mlikuwepo mna. Okay.
Ni story tulikuwa tunahadisiana, tulikuwa tunatembea tunahadisiana, naumia, umeelewa? Kwa hiyo nikaiandika ile. Kwa hiyo huwa nazingatia pia feelings za watu, story za watu mtaani, yeah.
Oh yeah. Na sasa hivi zimekuja platforms za online ambazo zinamfanya msanii aweze kupromote mziki wake kama hivi Audiomack. Ukiweka ngoma yako kwenye Audiomack inawafikia mashabiki wa maeneo tofauti all over the world, lakini pia mkwanja artist wanatengeneza katika hizo streams and stuff like that.
Watu wengi. Yeah.
Sasa hivi nimeona pia artist kibao wana focus katika kuandaa EPs and albums. Ushawahi kufikiria wazo kama hilo?
Yeah, nilifikiria kutoa album lakini nikaona ni mapema sana pia kwa ajili ya mipango, kwa sababu album sio kitu cha kutoa tu kama unapotoa audio moja.
Yeah.
Umeelewa? This time nafikiri naweza nikatoa EP, niko kwenye maandalizi kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa studio naendelea kuandaa ngoma zangu, kwa hiyo naweza nikaanza na album then nikaanza na EP then album ikafuata, kwa sababu nilikuwa naiwaza album nitoe mwezi wa 12 idondokee mwaka 2022.
Oh yeah. Okay.
Kwa hiyo nitaanza na EP and then nitatoka album, lakini kwanza tuanze na EP.
Oh yeah.
Yeah, lakini kabla hapo Ramadhani kisha nitatoa ngoma, kwa sababu pia nataka nianze na ngoma and then nitoe EP.
Guys, yeah.
Kwa hiyo ngoma pia itakuwepo kwenye EP kabla ya EP, kabla ya mwaka huu kuisha.
Yani kabla ya mwaka huu kuisha. Oh yeah. Na the way ambavyo game inavyoenda sasa hivi, talking about pia hizi digital platforms kama vile Audiomack, ambapo inawapa wasanii nafasi ya kuweza kuconnect Kuweza na I mean, kuconnect na mashabiki zao, lakini pia kuweza kugenerate revenue and stuff like that. Lakini pia tunaona hata social media imekuwa ni sehemu ya artist kukutana, kulink up, washikaji wana slide DM, anatuma beat, anatuma link and vitu vina happen.
Yeah. Yeah.
Kuna wasanii wowote wale wameshaweza kukucheki au wewe umeweza kuwacheki mkaweza kufanya mpango wa collabos and stuff like that ndani na nje, especially nje ya Bongo?
Yeah, zipo kolabo ya nje, zipo kolabo za nje, nafikiri kama tatu hivi. Zenyewe zitatoka.
Oh yeah.
Singependa kuwataja wasanii na kusema mapema sana.
Unaficha white.
Yeah, watu bwana wana mambo mengi. Kwa hiyo nafikiri ikifika wakati sahihi kolabo zipo, na huo sio uongo kwamba ndio bwana mje muongo.
Yeah.
Nishafanya kazi na watu wengi wakubwa. Nishafanya kazi na mtu kama Chikune, ya, mtu kama Nadia Mukami.
Oh yeah.
Ya, kwa hiyo nafikiri vitu vitakuja vingi tu.
Nadia Mukami, Nairobi, Kenya. Yeah.
Hiyo pia ni hatua, kufanya kazi pia na watu kama hao ni hatua. Kwa hiyo nafikiri vitu vitakuja vingi na collab za kimataifa zipo. Yeah.
I like that. Kuna maneno nimekuwa nayasikia kwa muda mrefu sana kwenye industry, wasanii kwa wasanii kuweza kuminyana white, kufichana white, lakini pia sometimes ushirikina unahusika kwenye industry.
Yeah.
Mtu akitaka kupush ngoma yake, mtu akitaka kufanya vitu inabidi kama avunje yai, avunje nazi and stuff like that.
Yeah. Yeah.
Hizi stories zina ukweli kiasi gani? Ishawahi kukuchukua pia hiyo story za namna hiyo?
Yes, mmeshawahi kunikuta. Story zipo na wasanii, story zipo kwa sababu pia nakumbuka kuna kipindi nishamsikia Marioo anasema sijui tusirogane nini vitu kama hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo kama yeye ameweza kuizungumzia hivyo na kuna wengine ambao washa kuizungumzia hivyo, inawezekana kama ipo direct watu wanafanya. Lakini of course mimi sifanyi. Mimi ni Muislamu thabiti kabisa, kwa hiyo shiriki huwa sifanyi. Kwa hiyo nafikiri watu wengine huwa wanafanya, kwa sababu pia nakumbuka kuna wakati nilikuwa mtaani, kuna jamaa mmoja akanicheki, bwana upcoming hajatoka bado, lakini yupo kwenye game muda mrefu, akanicheki akaniambia, bwana je, inakuwaje bwana, tukupeleke kwa mzee, mbona umepoa? Miongo wazee, wazee kufanya nini sasa mimi? Umeelewa? Mwanangu itabidi upige pige nini madua nini na vitu kama hivyo. Nikaona sawa, mambo gani? Of course mimi mara nyingi na huwa nawaza nilipoanzia.
Yeah. Yeah.
Mimi nilianza na Goroka, watu walinipenda pale, lakini sikuwa na chochote.
Yes. Yes.
Nilikuwa nothing. Yaani sikuwa na chochote. This time kwa nini niwe na chochote? Kwa hiyo nafikiri huu ni wakati wa kuendelea kufanya kazi nzuri kwa ukubwa. Na nafikiri pia wasanii wakubwa waliofanikiwa, sijui kama wanaamini hivyo vitu.
Oh yeah.
Wao wanaamini kwenye kufocus kwenye kazi, kazi ziwe proper, audio ina mixing kali, umeelewa?
Yeah.
Video kali ya bei ya gharama, umeelewa? Nafikiri hivyo ndio vitu vya kuzingatia tofauti na shiriki au vitu vingine.
I like that. So yes, guys, hii ni Swahili Radio by Audiomack, hosted by me, the MVP, half man, half amazing LilOmmy, king of interviews. Download the app ya Audiomack kwenye iOS na Android kusikiliza ngoma kali za Bongo Flava.
You're listening to East Africa's biggest podcast show, Swahili Radio. Stream, discover, share.
Yo Jay Melody, time ndo hii hapa ya kupiga story na mashabiki zako.
Yeah, mzee wangu.
Nini ambacho ungependa kuambia then to sign out?
Kikubwa zaidi nawapenda kwa sababu ni mashabiki zangu, wanashabikia, lakini pia nawaomba waendelee kusupport kazi zangu.
Yeah.
Lakini pia nawaahidi kuwaletea kazi kali. Huu mwaka ni wa kufanya maajabu, wa kumjua Jay mkubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo wakae tayari na wao kwa kupata kazi kali, lakini kikubwa waendelee kusupport, nawapenda sana, lakini wa download app ya Audiomack ili kupata ngoma zangu na kufurahia.
Yeah. I like that.
Then Audiomack Otile Brown amenifollow, kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu, nimeona ma bro wananifollow, kwa hiyo na appreciate.
Oh yeah? Yeah.
Ni kitu kikubwa, lakini much love, much respect kwa wote ambao wana support.
Otile Brown nimepiga naye story labda za collabo au ngoma tatu nyingine yoyote ile.
Kuna kipindi nilikuwa na connection naye, pia Nandy alitaka kuniconnect naye, lakini ikafa kafa hivyo nini, nafikiri nitamtafuta mwenyewe.
Yeah. I like that. By the way, congratulations man.
Yeah. Yeah.
Unafanya poa sana. Ngoma yako ya Huba Huru kwenye Audiomack imekuwa inasikilizwa sana, watu wamestream sana, and definitely pia kama umeangalia zile plays zake pale ni nyingi sana.
Shukran sana. Yeah. Yeah. Yeah, play zake ni nyingi sana.
Shares, downloads and everything.
Yeah.
Keep doing what you do.
Shukran sana bro wangu leo.
Anytime.
Anytime.
Guys, hii ni Swahili Radio by Audiomack. Nimepiga story na Jay Melody signing out. Mimi ni the MVP, half man, half amazing, LilOmmy, king of interviews, Tanzania's most wanted. Until next time, make sure una download the app ya Audiomack kwenye iOS na Android, na pia nenda audiomack.com on your laptop computer ama desktop computer kusikiliza, kustream, kudownload, kushare na kudiscover new music, new talent. Swahili Radio by Audiomack. Hii ndio East Africa's #1 podcast show. You already know. Until next time guys, holla.